Mtani ongeeni mambo yanayohusu mtani. Hamna bwana.
Huyu Yanga mwenzenu.
Ah, wewe.
Huyu Yanga mwenzenu huyu.
Tulia. Yaani muongee mambo yanayohusu.
Huyu Yanga mwenzenu.
Eh?
Mwache, mwache.
Mimi nakwambiaje dada yangu? Umesikia? Umesikia dada? Mimi nakwambiaje? Umesikia? Mimi shabiki wa timu ya Simba. Mimi naitwa Julius Joseph Mokiwa. Umeelewa? Simba ipi? Simba unajui Simba gani bwana dada?
Simba kwa wawili,
Utajua wewe. Mtajua wewe. Ila nikwambiaje dada? Hawa wenzetu ni watani wetu. Bwana tulia basi na wewe. Mbona maneno mengi? Umesikia dada? Labda nikwambie jambo moja. Sisi hapa tunajiamini cha kwanza. Umeelewa? Hii ni klabu. Umeelewa? Sasa hawa wanaongea upumbavu. Ongea mambo ya sports. Umeelewa? Ongea mambo ya sports. Sasa unaongea mambo ya Manara sio kaongoza boga na usu nini? Umeelewa? Ongea mambo yanayohusu.
Chengo.
Umeelewa dada?
Wewe Mbebe Chengo mjui.
Yaani dada, sisi ni klabu kubwa. Umeelewa? Yaani sisi ni klabu kubwa.
Wewe Mbebe Chengo mjui.
Umeelewa? Hii klabu kubwa ya Simba. Umeelewa?
Ongea sauti wewe.
Umeelewa? Tulia mtani. Umeelewa?
Huyu Mbebe Chengo anamuelewa.
Naambia watani hivi.
Huyu hapa Mbebe Chengo anamuelewa. Mbebe Chengo wewe mwenyewe unamuelewa. Unamuelewa Mbebe Chengo muelewi?
Mtani.
Mbebe Chengo unamuelewa muelewi?
Simjui, mimi simjui.
Mbebe Chengo unamjua mjui?
Wewe umesikia dada?
Sasa Mbebe Chengo, Mbebe Chengo Manara.
Umesikia? Labda nikwambie kitu kimoja.
Hebu jibu kwa
Mtani sikia, labda tu nikwambie kitu kimoja. Simba labda walikuwa hawajui. Simba ni klabu moja kubwa barani Afrika.
Simba gani tumekuuliza?
Simba Sport Club.
Kuna Simba ya Yuda, kuna Simba ya porini.
Sikiliza.
Simba wewe unaijua.
Wewe Simba gani
Umeelewa?
Sikiliza.
ulizungumzia?
Mtani Simba wewe unaijua.
Mpepe Chengo, kawaida Mpepe Chengo yeye yuabwatuka, anapiga piga kelele nduru tu mitandaoni, alafu akifika yuajificha kwa kupitia rangi yake ile Mpepe Chengo.
Yeah. Dada, umesikia hapa nikwambie kitu kimoja.
Umeona?
Ah, ndugu zangu mimi nawapa pole cha kwanza. Umeelewa? Yaani sisi hapa cha kwanza. Jumanne sisi tunamaliza shughuli.
Mimi nisemeje?
Eh? Tunashinda.
Mimi nisemeje?
Tunashinda. Wewe kuona hapa Simba kafungwa na siku moja kwa Mkapa.
Mimi nisemeje? Mimi nisemeje?
Ushakuona? Umeelewa?
Mimi nasemeje?
Mlipo draw juzi hapa.
Kudo nani kadraw? Huyu dada
Mlidraw na nani?
Tumedrona
kidogo
Hamdraw
Plateau.
anajielewa kweli?
Tumedrona
Dada, Huyu anajielewa huyu?
na Plateau hujadraw nayo.
Plateau.
Anajielewa kweli?
Plateau hujadraw.
Anajielewa huyu? Tumedraw wapi?
Umedraw na Plateau, umedraw hapa Taifa.
Tumedraw wapi? Unajua dada, ngoja nikwambie, mashabiki wa Yanga hawajasoma.
Ulimfunga. Natoka bila bila nyie.
Umeelewa? Mashabiki wa Yanga
Acheni.
Hajashinda, ana timu.
hawajasoma. Umeelewa?
Sasa Manara asiwe kuzungumza.
Mbona mnamzungumzia Manara?
Mbebe Chengo.
Mpepe Chengo.
Asiwe. Sikiliza.
Wasizungumzie Manara.
Anashinda kwenye media kuzungumzia Yanga na sisi tunamzungumza.
Umeelewa?
Aache kubwatu.
Dada, wazungumzie Simba, wasizungumzie Manara. Umeelewa?
Bwana
Mwanaume asituke.
Azungumzie Simba, sio yeye Manara. Manara kafanya nini? Tunazungumza mpira, sister. Umeelewa? Tunazungumza mpira, sister.
Sasa mwanaume dada anatakiwa awe mstaarabu.
Umeelewa? Wasizungumzie Manara.
Mwanaume sio kubwatuka tu.
Maisha umempa wapi bwana Manara?
Unatakiwa yani unavyoongea uongee kama mwanaume. Sio wewe kila kukisha medium unaiongelea Yanga Yanga. Achukue mfano kwa Lugaz, msemaji wa mabingwa wa kihistoria, umesikia? Na mwaka huu tunachukua kombe, aangalie.
Dada, umesikia? Yaani mashabiki wa Yanga asilimia kubwa hawajasoma, hawajaenda shule.
Subiri
Ndio maana wanaongea tantalila nyingi. Umeelewa?
wewe umesoma.
Yaani mashabiki wa Yanga hawajaenda shule.
Wewe umesoma.
Umeelewa? Ndio maana wanakaa wale kuongea mpira wanaongelea masuala.
Wewe umesoma. Sasa dadangu, mimi ninachomsihi
Manara kafanya nini mtani?
Mwarabu kaja
Manara kafanya nini mtani?
aongee mambo ya klabu yake, asiongelee Yanga.
Sikiza.
Maana anavyoiongelea Yanga anaibrand.
Kaongelea lini?
Anaibrand.
akili.
Yaani anatuvuruga akili.
Kaongelea lini Manara?
Na
Kaongelea lini?
Akili.
Kaongelea lini?
Na kitu kimoja.
alafu na kingine asiongee kwa kujifichia ile rangi yake.
Kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja ambacho hawakijui. Kuna kitu kimoja niwaambie wale hawakijui. Katika ulimwengu timu ambayo inaongoza, timu inaongoza. Sikiliza.